我姓陈，我叫陈志新。我姓钱，叫钱赛南。我姓戚阳，我叫戚阳玉书。
我姓朱，叫朱斌。
我姓王，叫王兰君。
我叫张浩。
我姓王，我叫王成珍。
Karibu katika somo letu la kwanza la tujifunze lugha ya Kichina kwa kutumia Kiswahili. Somo letu la kwanza litakuwa linahusiana na salamu. Hivyo basi, baada ya somo hili utaweza kabisa kuwasiliana na Mchina bila kuwa na tatizo lolote. Hivyo basi tusikizane vizuri kabisa na tufuate sheria zote. Hivyo basi maneno kama haya hutumika. Moja, wa, wa, wa maanake ni mimi, yani I au me. Neno linalofuata ni ni, ni maanake ni you, yani umoja nafsi ya pili. Neno linalofuata ta, ta maanake ni he au she, yani yeye. Neno linalofuata ni men, men. Neno hili hutumika kuonyesha wingi wa maneno. Kwa mfano, unaposema wamen ina maana ni sisi, ni men ina maana ni nyinyi, tamen ina maana ni wao. Kitu cha kuzingatia ni herufi, upandaji na ushukaji wa sauti. Ndio maana tumeweka hizi namba. Kwa mfano, namba 3 ina maana unashuka na kupanda, ndio maana tukasema wa ni. Lakini inapokuwa namba 1 ina maana inakuwa ni sauti ya kwanza, yani unaivuta, ndio maana tukasema ta ta. Na inapokuwa ni neutral ina maana hiyo ni sauti ya 5 ya kawaida men, yani iko neutral. Neno namba 5 ni hao. Hao ni sauti ya 3, manake ni nzuri na lenyewe hutumika katika salamu. Neno namba 6 ni hen. Hen, sana au very. Nisikilize vizuri jinsi sauti inavyobadilika kulingana na namba. Neno ma, ma, hii ni question particle ambapo hutumika katika kuuliza swali. Yani ina maana unapotaka kumuuliza swali Mchina utaweka sentence yako kama ilivyo na mwishoni utaweka ma, ina maana hapo umeuliza swali. Neno namba 5 ni ye, ye. Tuko bado kwenye sauti namba 3, maana yake ni pia, yani also au too. Neno namba 9 ni na, na. Hili pia hutumika kuuliza swali, yani unataka kuuliza juu ya kitu fulani, yani kama vile what about au how about. Kwa mfano mimi naweza kusema wa chao Musa nina, ikiwa na maana kuwa mimi ni Musa, je wewe? Au unaweza ukasema wo hin hao, mimi niko vizuri, nina vipi kuhusu wewe? Okay, neno linalofuata ni bu. Hapa ni sauti namba 4, ina maana inakuwa inashuka. Bu. Bu maanake ni not au no, yani hutumika kukanusha. Unapotaka kukanusha kitu lazima utumie bu ikiwa na maana not. Neno linalofuata ni she. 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 Neno hili ni verb to be, yani is, am, you ni verb to be. Ukisema bushi ina maana sio hivyo, ndio kazi ya bu. Neno linalofuata ni ma. Ma ni sauti ya pili, tunapanda juu. Ma maana yake ni busy. Neno linalofuata ni zaijian, hizi zinapanda juu, namba 2. Zaijian. Zaijian maana yake ni goodbye, lakini hapa unaona kuna maneno mawili, kuna zai maana yake ni again, yani tena, alafu kuna jian ikiwa na maana ya to see au kuona. Neno linalofuata ni chao. Chao ni kuita au kuitwa. Chao. Neno linalofuata ni shema. Shema.
maana yake ni what. Na neno linalofuata ni minzi. Minzi maana yake ni jina. Ndio maana mtu akisema shema minzi, jina gani? Kwa mfano unasema ni jao shema minzi, unaitwa nani? Neno jingine ni shing. Shing, shing ni jina, lakini ni jina la ukoo. Kwa hiyo kwa mfano labda mtu anakuambia ni jao shema minzi, unaitwa nani? Anaweza akasema ni shing shema, yani ni nini jina lako la ukoo. Kwa hiyo utasema wa shing, na maana unaposema jina langu la ukoo ni fulani, chao ninaitwa fulani. Okay, neno linalofuata ni da, da, da. Hiki ni kimilikishi. Ina maana utaposema kusema, utakapotaka kusema kwa ya kwangu au yangu utasema wada, wada. Ya kwake utasema nida, nida. Unaona? Kwa mfano unataka kusema jina lake, ina maana utasema tadaminzi, tadaminzi, wada minzi, jina langu. Neno linalofuata ni to, to. Ni sauti ya kwanza, ndio maana inakuwa ndefu, ikiwa na maana ya ote, yote, yani all. Tutaona vizuri mbele. Neno linalofuata ni loshi, loshi, maana yake ni mwalimu. Kwa hiyo kuna sauti iko pale ya tatu na ya kwanza, loshi. Neno linalofuata ni uncle, yani shushu, shushu maana yake ni uncle. Neno linalofuata ni ai, ai ina maana ni auntie au shangazi. Neno linalofuata hutumika kushukuru, yani sheshe, sheshe, sheshe maanake ni thank you. Yani ukitaka kumshukuru Mchina unamwambia sheshe, ina maana thank you, ambapo tutakuja kujifunza baadaye kwa mtu atakapokuambia sheshe unatakiwa umjibu kama vile bokochi, bokochi, ina maana you are welcome, kitu kama hicho. Au unatakiwa kumjibu buyonshe, yani kama no need of using, yani hakuna haja ya kusema, mimi hakuna haja ya kushukuru. Neno linalofuata ni pongyo, pongyo, pongyo maana yake ni rafiki, yani friend. Neno linalofuata ni mama, mama ina maana ni mama. Neno linalofuata ni baba, baba, baba maana yake ni father, daddy. Unaona? Kwa hiyo kitu cha muhimu ni sauti. Unapotakiwa kupanda upande na unapotakiwa kushuka ushuke. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunavuta sana ili tupate idea, lakini tukishaenda huko mbele unakuwa hauvuti sana. Kwa mfano kama hii unasema mama, hata ukisema mama inakuwa ni sawa. Pongyo, pongyo, sheshe, sheshe. Asante. Okay, sasa tuone mifano. Mfano hapa tunamuona A anaweza akasema kwa kusema ni hao, ni hao, maana yake ni habari, au akasema ni hao ma, ni hao ma, maana yake pia vipi hali yako, uko poa, how are you, unaona. Au anaweza kusema ni men hao, ni men hao, ina maana hapa anapokuwa anawasalimia wengi, unaona kuna ile men ambayo inawakilisha wingi. Kwa anasema ni men, ina maana nyinyi, ni men hao, how are you, anawasalimia wengi. Okay, au anaweza akasema ni mama, ni mama, ina maana anauliza kama uko busy, are you busy or whatever. Kwa hiyo kwa mfano majibu labda B anaweza kajibu wo hen hao, wo hen hao, ina maana mimi niko vizuri. Wo hen hao, niko safi, I'm okay. Au kwa mfano amemuuliza ni mama, jibu anaweza kamjibu wabuma, ina maana I'm not busy, kwa sababu tushaona bu inatumika kukanusha, ma maana yake busy. Kwa hiyo wabuma ina maana siko busy. Kwa hiyo anaweza akamuuliza nina, nina vipi kuhusu wewe, yani anasema wabuma nina, anataka kujua kuhusu Wewe ambaye umemuuliza. Okay, kwa hiyo A anaweza akajibu akasema wo hema, wo hema ina maana niko busy. Wo hema, niko busy. Ni da laoshi mama, manake mwalimu wako yuko busy. Tushaona da ikiwa na ni kimilikishi, kwa akasema ni da ina maana yua. Laoshi mwalimu, ma busy, ma hutumika kuuliza swali. Kwa ndio maana akasema ni da laoshi mama, mwalimu wako yuko busy. Kwa hiyo hapo unaona B anaweza kwa kumjibu kwa kusema ta ye ma, ta ye ma, na yeye pia yuko busy. Okay, tuendelee na mifano. Kwa mfano A anaweza akauliza, akataka kumuuliza mtu anaitwa nani, anamuuliza B sasa hapo anamwambia ni jao shema minzi, ni jao shema minzi, ina maana kuwa unaitwa nani? Unaona, ni jao shema minzi. Au anaweza akamwambia ni shin shema, ni shin shema, yani jina lake la ukoo ni nani? Kwa hiyo anaweza akajibu kwa urahisi akamwambia wajao, ina maana ninaitwa wajao B, ninaitwa B, wa shin C, my surname ni C. Pia A tunaona anamuuliza ni baba daminzi shi shema, yani jina la babako ni nani? Kwa hiyo atakamwambia wa baba daminzi shi Z.
Mpaka hapo ndio tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la salamu katika kipindi cha Jifunze Lugha ya Kichina kwa Kiswahili. Hivyo basi tutakwenda kutazama show ya salamu tukisaidiwa na wahusika wetu Bwana Xiaomi, Bwana Lingling na Bwana Michael. Nimekutajia haya majina ili iwe vyepesi kusikiliza mazungumzo hayo. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uweze kupata vipindi vingine. Pia kama una swali lolote kuhusiana na topiki hii au mada hii, usisite kuuliza kwa kutumia comment au email. Asanteni sana. Zaijian.
我姓陈，我叫陈志新。我姓钱，叫钱赛南。我姓弃阳，我叫弃阳玉书。
我姓朱，叫朱斌。
我姓王，叫王兰君。
我叫张浩。
我姓王，我叫王成真。
玲玲、小新，你们好。
小明你好。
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 老师好。
你们好。
你好。你好，我叫小明，你叫什么名字？
我叫麦克。小明，你姓什么？
我姓王。
哦，王小明。叔叔阿姨，你们好。
林娜，你好吗？
我很好，你呢？
也很好。
陆雨平，你好吗？
我很好，你爸爸妈妈好吗？
他们都很好。你忙吗？
我不忙。你男朋友呢？
他很忙。